Umemwoa John Pombe Magufuli, umejiweka madarakani. Halafu tena huyo huyo umekuja tena unataka kugombea tena muhula mwingine ambao ni miaka 15 inakuwa. Umeshanielewa? Miaka 15. Wewe umekuwa nani? Leo unajuta. Nawaambieni Samia anaongea sana, anajuta kilichomkataza kuku kukojoa. Unajua kuku kakanuvezi akojoi. Kuku anakunya tu anakojoa kwenye mavi.
Hivi
Umeshanielewa? Anajuta, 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 anajuta mpaka kesho. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia Samia ambaye anawapoteza ni wewe, akili zako za funza Samia, za kumsikiliza huyo Sumai. Abduli, nataka nikwambie, najua mko hapa wewe na Sumai, na Sumai anaangalia kila kitu. Huyo Sumai ndiye anawapoteza kila, yani ndiye anawadumbukiza kwenye shimo kila siku. Haiwezekani taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, watu tuko milioni 60, mnamsikiliza Choko anawapa mawazo, msimwachie Lissu, mnaacha kumwachia. Anawaambia anatengeneza kesi, mtengeneze kesi ya watu ya kina Heche, na nyinyi mnatengeneza kesi. Yaani wewe una kesi ya kuua, bado ICC wanakubamaza, unateka watu, unatukana watu Samia, na bado una stress kama zote, na bado ulipokuwa mwenda wazimu kichaa, bado hujapumzika, unakuja eti kuna kesi za kina Heche. Hivi zinakutosha kweli kichwani wewe? Zinakutosha kichwani? Abduli, wewe kuwa unapigana miti na Sumai siwe chanzo cha kuleta vitu vya kipumbavu. Hata kama ni choka anakuwaga na akili. Eti Sumai mnasema kabisa ana akili kabisa. Nchi ina watu milioni 60. Mnakuja na vitu vya kipumbavu.
Rachel, nikuulize swali. Kesho ni siku ya wamama duniani, wa wanawake. Unawashaurije wanawake wa Tanzania?
Bado naendelea kuja kwa shauri wanawake Tanzania.
Sawa, sawa.
Yaani sio kesho, hizi imeshafika sisi wanawake duniani leo sasa hivi saa 10 usiku. Wanawake duniani leo hawawezi kushangilia wanawake duniani. Tuna mbamazo, tumefiwa, tuna huzuni. Nani mwenyekiti mama anaweza kusema kwamba anataka kushangilia mambo wanawake duniani? Cha kushangilia wanawake duniani, nimewaambia hivi, msubiri kuna bomu.
Sawa.
Msubiri kuna nini? Kuna bomu.
Bomu.
Wanawake sio mtashangilia tu, mtazunguka wanaume zenu, mtawapa yote kila siku. Niwaambieni ukweli, tulieni hapo hapo, kuna mbamazo jamani, kuna bomu. Nawaambieni kabisa, mimi nakuwaga naongea na napenda kuongea kabisa ukweli. Mwenye kusikia asikie, mwenye hataki aache, lakini nataka niwaambie hivi, Watanganyika, kama una 200, una 500, anza kuweka kuanzia sasa hivi. Kama una 200, 500, anza kuweka kwenye vibubu. Kama huwezi kufungua benki, huna hela ya kufungua benki, anza kuweka kwenye vile vinini vya box vile vya kutengeneza na mbao zile. Vinaitwa vibox vinini sijui, I don't know.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo vya mbao. Anzeni kuweka 500 buku kila siku. Nawaambia hivi, kuna bomu la nyuklia linakuja ndugu zanguni. Mtasema huyu Rachel Dangwa. Sijui mtaniita majina gani wapenzi wangu. Mtaniita hadi majina ya malaika wa mbinguni. I'm telling you guys. Mimi niko real, I'm not fake zone. Kaka Nuru nalijua uongo Kaka Nuru.
Kweli. I know you.
Kaka Nuru anajua kabisa. Na mbamazo mbona kuja bomu nalo kuja la nyuklia ndugu zanguni. Kaeni hivyo hivyo. Hakuna mwanamke anaweza kusema kwamba ni siku ya wanawake duniani tushangilie. Hakuna mshangilio, tuna huzuni sana kwa watoto wetu. Na kitu kingine, nakuja kwa polisi. Nyie ndio wauaji, nyie ndio watekaji, nyie ndio vibaka, nyie ndio majangili, nyie ndio madictators. Nakuja kwenye mapumbavu, wapumbavu wajinga kabisa, mapolisi wa Tanzania. Polisi wa Tanzania, nataka niwaulize kabisa swali. Unawezaje kwenda kuwasimamisha wanawake na kuwashika wakati wanaenda kufanya vitu vyao? Au na nyewe mnaingia period? Na wauliza, mnaona siku zenu? Yaani wanawake tuna jambo letu. Unatoka kule kabisa na mtutu. Na nyewe wanawake mngetakiwa pale mwavulie nguo, mwamanulie. Mngewashika wale polisi na wale vinanda vyao, mngewakunguta vichwa. Mngewakunguta vichwa. Sasa hivi msikubali kupelekeshwa na kucheka na kima.
Haiwezekani bwana. Siku ya wanawake duniani, polisi nyewe ndio mna migogoro na nyewe ndio mnaleta taharuki kila siku. Nyewe ndio mmesambaratisha taifa. Polisi mwenye akili timamu uwezi ukawa kwenye chama. Polisi hana chama, mwanajeshi hana chama. Nyewe ni wajibu wenu wanawake wanaposema kwamba tuna jambo letu, mwasimamie kama ma queens, kwamba jamani, ma queens wana jambo lao, tuwalinde vibaka wasibe vikoba vyao. Tange weusi nyie. Kwani nyie mnajua hizo pesa mnazopokea mshahara mnapokea mshahara toka kwani sisi wanawake? Halafu mnaenda kukamata wanawake eti kisa tu ni chama fulani. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Polisi, nawaambieni ukweli na waapia, mtakimbizana mmoja baada ya mwingine. Mtakimbizana mmoja mwingine. Kwa sababu gani? Segerea inaenda kuja, tunaenda kujenga Segerea nyingine, tutawajaza. Wakunyongwa utanyongwa, Muliro utanyongwa, Mafere utanyongwa, Abdul utanyongwa. Wewe Sumai ndo kabisa bichwa lako, nataka nione ubongo umesambaratika kule. Hamfai, hamfai, hamfai tena. Si mtakimbilia Dubai, imeshaandaa Dubai kukimbilia. Hapo Dubai ni karibu. Lazima tuwafate na pesa zenu na kila kitu tuwanyang'anye. Samia, na kuangalia wewe ndio taira kabisa, zero brain, ambaye huwezi ukaongoza hata mijusi. Wewe Samia huwezi ukaongoza hata mijusi, haiwezekani. Mtu mwenye akili timamu kabisa, wanawake wananyanyasika kwa ajili yako. Wewe nani? Wewe nani Kilanga? Samia nakuuliza wewe nani? Wewe si ni shetani katika mashetani, wewe si shetani. Wewe sio mwanamke, tulishakutoa kabisa katika wanawake. Wewe ni shetani, lakini huo ushetani wako, bomu linalokuletea lazima ukimbie Tanganyika. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wa Tanganyika wenzangu, poleni kwa majanga yote ambayo yametokea kwa siku zote hizi toka ambapo amejiweka Samia Suluhu Hassan madarakani. Hakuna Mtanganyika ambaye ameshapata furaha hata moja. Hakuna Mtanganyika aliyepata furaha hata moja toka Samia amejiweka madarakani. Yaani wewe ujijue kabisa, unatakiwa ujijue kwamba kwa nini mimi Samia? Wewe ungetakiwa uwe mfano. Sawa, umeua John Pombe Magufuli, lakini ungesema ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, halafu mimi ni Mzanzibari. Kwa nini usingefanya vitu vinavyoeleweka kwenye jamii? Uongo kaka Nuru? Ungetengeneza viwanda, tengeneza nchi, watu waweze kulalamika, ungeonyesha kama mama bora. Lakini wewe ni kirandage, wewe ni shetani, wewe hufai, wewe ni ibilisi, sijui tukuite kinyeo cha mbwa kabisa, hufai. Uwezi ukaitwa mwanamke mbele yangu, atakaye kuitwa mwanamke na mrapua makofi. Kuna mtu alikuwa anaongea mnaita mwanamke, haiwezekani. Yule sio mwanamke, ni shetani. Na huo udikteta wake anatakiwa kuwapelekea watoto wake aliyowanya, na sio kwa taifa. Ajue taifa lina watu milioni zaidi ya milioni 60. Leo hii unataka uendeshe taifa kama watoto wako ulioanya. Sisi ulitunya saa ngapi? Saa ngapi? Ulimia kakangu Nduvazi, handsome boy, good looking, saa ngapi? Nakwambia wewe kabisa Samia, saa ngapi? Utakuja ulie kilio cha mbwa ambacho utanyamazisha na mtu wote. Watanganyika, free the truth my brother. Anaweza kukuzaa wewe? Hapana. Ambacho naweza kumwambia Samia, mbamazo ninaokuletea, mbamazo ninaokuletea, hata baba yetu Dadi John Pombe Magufuli atachekelea. Hawa watoto uliowatoa roho watachekelea, mama zao watashangilia, baba zao watashangilia, taifa itashangilia. Nitakubamaza Samia. Hautoamini kama huyu Rachel Dangwa mtoto mdogo wa miaka 12 anaweza kumbamaza mtu wa miaka 70. Hautaamini macho yako. Nitakubamaza na nitakubamaza kwa ajili ya taifa langu.
Bro, welcome my brother. Haiwezekani wewe Samia utake kutukalia kichwani kwenye kata, utukalie kichwani Watanganyika, na wewe ni Mzanzibari, utuue, uuze madawa ya kulevya, ufanye hivi. Umetuulia rais wetu John Pombe Magufuli. Toka umekaa madarakani umefanya kitu gani? Toka umekaa madarakani Samia, ambacho tunaweza tukasema kwamba jamani, hili daraja jamani kalifanya Samia, kila kitu kakifanya John Pombe Magufuli, kila kitu. Hakuna chenye umefanya hata kimoja Samia, zaidi ya kuwaua Watanganyika, zaidi ya kuwaua Watanganyika. Nina hasira na wewe Samia, nikisema nikushike peke yetu tukafungua chumbani, warai na kukata shingo dakika 0. Ninakukata shingo kabisa, damu yako naweza nikanywa live, watu wanaona. Una maukimwi, nitakunywa damu yako hivi kichwa hivi. Hasira nilizonazo na wewe, uwezi ukafanya kitu cha namna hiyo Tanzania tukuchekee. Abduli Sumai, na mjitayarishe na waambieni, msipokimbia nchi, msipokimbia Tanganyika, mtaniita mimi mbwa. Yaani Watanganyika wote mnifollow, wote mnibloko, wote mnichukie, wote mnione kituo cha polisi, wote mnione kabisa kila kitu alichokuwa nasema Rachel Dangwa ni vya uongo. Yaani mnichukie kabisa, hadi mnitupe kabisa jalalani. Mimi hapa as Rachel Dangwa nimeacha kazi zangu. Mamangu anaitwa Olivia Vivian, mamangu anaitwa Vivian, alinizaa. Nasema hivi, nimeacha kazi zangu zote. Mimi sio mpumbavu kaka Nurvas. Wewe unaendaga kazini mara kwa mara, nikikupigia simu naenda uko kazini, si ndio kaka Nurvas? Na bro hapa my brother Freedom, mna shughuli zenu. Nimeacha kazi zangu zote mbili kwa ajili ya hawa watu. Siwezi kuwa mpumbavu au mjinga, niache kazi, niache vitu vyangu, niache kila kitu kwa ajili ya mpumbavu mwende wazimu kichaa Samia Suluhu Hassan. Sasa utakuja ujue kwamba kumbe mtoto mdogo anaweza kumkojoza mtu mzima. Samia, nitakachokufanya walai wala suri, ndugu zangu, mimi ni Msabato Mwimba Kwaya, Waislamu nawapenda, Wakristo nawapenda, Pagani nawapenda, ndugu zangu Watanganyika wote na kaka Mr. Freedom, tafadhalini muanze kuweka pesa zenu, kila mtu lazima Tanzania niifurahishe, na hilo nimeshaliamua, na hilo nimeshaliapia, na hicho ninakiongea. Msikenwekenwe kama wende wazimu, niko very very serious. Yaani nikiwa serious, niko vitani, niko vitani.
Nakuelewa.
Huyu shetani nimewaambia kabisa, ndugu zanguni Watanganyika
Tuko na wewe mama, tuko na wewe, tuko na wewe mama yetu.
wako na mimi wanajua, na mbabazo unakuja kaka Nurvazi, sitaki kuongea sana, nikatoa nini? Nikatoa kodi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, niwaache, lakini sauti yangu haiendei bure.
Mimi nakuelewa.
Msinione mtandao mkaona kwamba mimi nafanya vitu kwa bure bure. Mange Kimangi na kuheshimu sana, umepigana toka zamani, tumekuja nyuma yako, tunabamanza vile vile, tunakurespect. Akija dada Maria tunamrespect sana, makamando wote, kaka Nurvazi wa my brother, I love you from another mother, the freedom na watu wengine wote, mimi nawapenda. Tanzanite nawapendeni sana Watanganyika wote, nipo kwa ajili yenu, nitakufa kwa ajili yenu kabisa, niko razi. Wakisema Samia anataka kufa, mtu mmoja atoke auawe, nitatoka wale warasuli, nawaambieni kweli, na nitajitoa kabisa hivi kabisa. Wekeni live Watanganyika wote, mimi nasali sala yangu ya mwisho kabisa, nikateni shingo kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan, ndani nitajitoa kabisa. Lakini ninapowapenda ndugu zangu Watanganyika, anzeni kuweka pesa zenu. Kama una danga lako una hata 200, mwambie bwana wako aanze kukupa 500, 200, anzeni kuweka. Bomu linalokuja sio la nuclear. Mimi ni zaidi ya Trump. Sometimes Trump anaropokaga tu. Mimi niko really motherfuckers jamani. Ngojeni niwaache nisivuke mipaka. Nawapenda sana ambao wako kule wapi, wako kule sijui wako kwenye chimbo gani kule.
Discord.
Wanatusikiliza. Nawapendeni sana girls. Nawapendeni sana, Mungu awabariki sana. Jamani, asalamu alaikum.
And Bwana Yesu asifiwe. I'm Rachel DVIP. Thank you very much guys. Arigatou gozaimasu.
Sasa hujatoa ushauri wa mwisho basi kwa wanawake kesho wa Tanzania, especially Tanzania.
And especially Tanzania, wanawake ambao kwa Tanzania, ambacho naweza nikawaambia tu nikawashauri, hakuna muda wa kusema kwamba kuna siku ya wanawake duniani kesho. Hiyo siku ya wanawake tumesha cancel, haipo. Ipo ni haipo. Kama nunua nguo valia mume wako ndani, kama na watoto kwa zako nyumbani, lakini hatuwezi tukasema kwamba tunashangilia. Nimeshaliongelea. Hauwezi kusema kwamba unashangilia nini au unafurahia nini? Tumeulia watoto wetu. Mimi na hasira kaka Rufus. Siwezi kusema kwamba leo kwamba kesho siku ya wanawake duniani nikacheka cheka. Hakuna siku ya wanawake duniani kesho.
For sure.
Haiwezekani. Haiwezekani. Mwaka huu wanawake duniani. Ngojeni baada ya wanawake duniani mtafurahi. Nimwambia kuna bomu langu nimekuja, ndio maana nimeweka kwenye mabano kaka Nuru. Wanawake kama mnafurahi, lakini kaeni mnajua mimi siwezi kuwaruhusu mfurahie kwa sababu maumivu tulionao Tanganyika wote wa vyama vyote wenye akili timamu, huwezi kusema kwamba kuna siku ya wanawake duniani kesho kabisa. Ni siku ya majonzi, ya masikitiko, kwa sababu aliyefanya hivi ni mpumbavu, mpuuzi mmoja ambaye amejifanya mwanamke na kati ni shetani. Kaka Nuru, hauwezi ukasema ukafurahia, no. Huwezi ukafurahia kabisa jamani. Kwangu mimi mtanisamehe sana. Kwangu mimi huko sipo kabisa. Mr. One and Only, karibu. Kwa hiyo ambacho mimi naweza nikasema hicho, mimi ni ambacho nikasema kwamba kuhusu wanawake duniani kesho ni haipo. Zaidi tu niseme kwamba
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi sana mama la mama kwenye hilo. Sahihi, naungana na wewe kwenye hilo.
asante Mr. Freedom, thank you very much, na watu wengine jamani, nawapendeni sana. Zaidi niseme kwamba nawapenda sana wanawake, tushikamane sana, tunabeba mimba. Na kitu kingine ambacho naweza nikapa ushauri kidogo wanawake wale ambao wanaachwa na watoto wao, mtoto wako umlee, mtoto ni wa mama na baba. Umeachwa bahati mbaya, lea mwanao, usimtese. Lakini pia kitu ambacho naweza nikashauri Watanganyika na wasio Watanganyika, watoto wenu kama wana vipaji waendelezeni kwenye vipaji vyao. Kama ni mwanamuziki, mtoto wako unamwona na mwanamuziki, endeleza kipaji chake. Kama ni mcheza mpira, kama ni wa kukatika, endelezeni vipaji vyao. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nchi zote zilizoendelea, nchi zote zilizoendelea, watoto wananyanyuliwa vipaji bado wadogo. Huwezi ukasema kwamba mtoto wangu sitaki afanye chochote mpaka amalize la saba. Akishamaliza la saba au form 4 ama chuo, kipaji chake kile umekiua. Lakini hicho kipaji unapokikukuza toka kidogo, kile kipaji kinaweza kusababisha wewe kikakujengea.
Na tuui tu vipaji wanaua mpaka watoto wenyewe.
Kwa hiyo mjaribu kuwa mnafanya hivyo. Lakini kitu ambacho naweza kuasa pia wazazi Watanganyika wenzangu, haina haja kumpiga mtoto kwamba unamfundisha. Mtoto apigwi. Mtoto unapomlea toka day one, siku ya kwanza unapomlea kwamba mwanangu, hivi ni vibaya, hivi ni vizuri, usifanye hivi, anafata. Mtoto unapoanza kunampa zile hofu, unampiga akirudi shule au unamtukana matusi sio mazuri. Oh, baba yako ana kichwa kama boga la kiangazi. Hapana. Yale matusi yanaumiza sana mtoto moyoni. Atakuwekea moyoni, atakuwekea nini? Atakuwekea kinyongo mzazi. Hata akiwa mtu mzima atakuwa anajiuliza, mama yangu alikuwa ananitukana mimi mbaya, ananiambia mimi sura mbaya. Umemzaa mwenyewe mtoto. Tafadhalini mjadili kwa mnalea watoto wenu. Mtoto umlee kwa vizuri, sio kwa fimbo. Fimbo hazikuzi, fimbo hazilei, hazifanyi mtoto akabadilika. Na kitu kingine, unapokuwa unamtisha sana mtoto, mtoto anaweza kufanya vitu vya, akafanya vitu vibaya kichini chini bila wewe mzazi kujua. Lakini mtoto unapoweka karibu karibu, unamweka karibu, unafanya friend, atakachokuwa anafanya chochote atakwambia as a mother au baba. Msiwe wakali kwa watoto wenu, mwalee watoto wenu vizuri kwa maadili mazuri. Maadili ya Tanganyika sio kupiga mtoto fimbo au sio maadili. Hapana, sio maadili mazuri. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nataka nipe story yangu kidogo kidogo sana. Mimi hapa nilipo, mnione hivi, mimi na mtoto. Mimi na mtoto.
Yuko wapi?
I don't say where yuko wapi. Mimi na mtoto.
Sawa.
Mimi nimezaa mdogo sana. Nimezaa mdogo sana. Sana sana sana. Nimezaa mimi kabisa, nawaambieni kweli. Nimezaa nilikuwa na miaka 10 na hizi.
13.
Nimezaa nikiwa na miaka 13.
Du, umejua tabia mbaya ukiwa mdogo Rachel.
Ndio nasema mimi naongea kitu ambacho ni real kabisa. Mimi first boyfriend wangu nimekutana naye na ni was the first time na first time ni get pregnant.
Sawa.
Mwanafunzi mwenzangu nimezaa nikiwa na miaka 13, ambacho naweza nikawaasa wazazi, msiwe wakali kwa watoto. Watoto wanaweza kufanya mambo ya kipuzi kichini chini bila wewe mzazi kujua, lakini ukiwa ni rafiki wa mtoto wako utajua kila kitu. Ndio maana mimi ninajitunza sana. Mimi ni mwoga sana, naona kaka Nuru hivi ni mwoga wa wanaume vibaya vibaya mno, yani ni muoga sana wanaume. Nimezaa mdogo, yani ile experience, yani wanaume nawaogopa vibaya sana. Yani unaweza kulichukua hebu kamjua huyu Rachel, yani I don't know, sijui nime, yani nina ile yani I don't know, yani wanaume ninawaheshimu lakini ninawaogopa sana kuingia kwenye mahusiano na kufanya vitu vya yani, oh my God, na scary sana sana sana, kutokana nimezaa mdogo. Kwa hiyo ndugu wa Tanganyika, mimi ushauri wangu ambao nikawapa ni huo, mjilinde na mwatunze watoto wenu, lakini wana vipaji vyao mvikuze. Mtoto anacheza mziki, mkuze na ule mziki. Ndio maana mkiangalia Justin Bieber yule ameanza mziki mdogo, wakina Selena Gomez wameanza mziki wadogo, wakina Chris Brown wadogo, ukija Beyonce wadogo, hawasubiri mtu ameshakuwa mtu mzima. Wakina Ronaldo mpira wameanza wadogo. Kwa hiyo mjitahidi kabisa, mzazi, mtoto anapokuwa na kipaji mvikuze. Lakini ambacho naweza nikaambia serikali, vipaji manze kuvikuza toka kindergarten.
Serikali ipi?
Si tunachukua serikali, tulia bwana Kaka Nuru.
Tuna serikali gani? Hapo unajisahau na wewe. Si tuna serikali?
Hatuna serikali, si tuingia kwenye serikali yetu.
Ah, sawa, hapo sawa.
Lazima tujipe mikakati, lazima mikakati tuiweke kwamba tokea kindergarten vipaji vionekane.
Ah, sawa, hapo sawa.
Rubati toka, my sister, I love you so much. Rubata, I love you girl. Do you understand? Vipaji vya watoto vinahitaji kuanziwa toka chekechea, toka kindergarten, hivyo vipaji vinaonyeshwa. Naweza kusema hivyo, lakini mimi nimemaliza jamani, ninawapendeni sana wote, na tuache labda mtu mwingine aingie, au kaka Nuru, basi una kitu kingine cha kuongeza? Niongeze kitu kingine kipi tena?
Umeongea vitu vingi sana huku sasa kuna kwenye platform zingine, kwanza kuna platform nyingi, kuna TikTok, kuna Discord, wote hao walikuwa wanakusubiri wewe wakusikilize jinsi gani wanakupenda na wanakuheshimu. Ya, nimeona kuna watu sijui wanasema sijui usiwaache sijui salama, sijaelewa sana hiyo sentence yao.
Nashukuruni sana jamani.
Ila kwa ninachojua watu wanakupenda sana na pole sana kwa kupata mtoto ukiwa na miaka 13, na nafikiri hiyo trauma isikushikilie. Mtoto huyo ni wa kwetu huyo, eh? Mungu amtunze.
Yes, I have a big boy. Asante.
Una mtoto wa kiume?
Yes, he's about.
Okay, lakini kingine Rachel ni kindergarten, sio kindergarten. Sawa mama?
Yes, asante. Siwajua kisi yasoma jamani la saba.
Okay, sawa. Watu wa Discord, hebu mniambie, naomba niwape nafasi nani watu wawili waongee, watu wa Discord kwanza. Mniruhusu kwanza. Watu wa Discord ambaye ana lead nani?
Kaka Nurba,
Naam.
ulikuwa unasema
Kuna watu wawili nataka waongee alafu tuwaruhusu na nyie huko.
ni nani na nani wanaongea sasa hivi?
Kuna Tram na The Truth.
Samahani, tulikuwa tunaomba kwanza wanawake tumalize, alafu wanaume wataongea mwisho.
No, okay, mbakie hapo msikilize, sawa? Kwa hiyo Rachel ndio huyo hapo ana nani? Kwani Rachel unaondoka au bado upo?
No, kama wana anything they want me to say, I will talk or wanataka niongee nini?
Jamani, kuna kitu mnataka labda mnataka kumuuliza Rachel labda?
Yes.
Tulikuwa tunaomba kama kuna kama baki baki hapo, kama tunataka tutamuuliza baadaye kidogo.
Basi mimi hiyo nuclear tunaingoja kwa hamu na tumaini itawa.
Thank you, Lubaliko. Lubatiko, thank you. I love you so much, girl.
Okay, wanasema wanasubiri hiyo nuclear kwa hamu sana.
Kwa kweli naombeni mkae kwa kweli nyuki.
Pia vile Mandisa bado naongea. Mandisa bado unaongea, nilikuwa nimesikia kama bado unaongea.
Tupige dua hiyo nyuklia ifanikiwe. Kila kitu kinatupa matumaini kwenye hizi harakati.
Amina.
Taharuki hiyo nyuklia nayo tunakuomba ifanikiwe na impige huyo Big Sumi stroke moja hatari. Asante Rosemary kwako.
100%. Thank you.
Okay, asante sana Mandisa na asante sana Rachel.
Yes.
Napenda
Jamani, naombi kwa Rachel.
okay.
Okay. Rachel, nilikuwa nasema hivi kwa sababu wewe bado una platform kubwa huko Instagram na sehemu zote. Nilikuwa naomba upige kelele, uongee na wanawake kwa nguvu zote, wajaribu kuingia kwenye hizi movement, wasimame kwa sababu wana nafasi kubwa. Endelea kupigia kelele, naomba utumie muda mwingi leo na kesho kuongea na wanawake wasimame imara, wajitokeze, wajiunge kupiga kelele katika hii movement, kwa sababu mwanamke ana nguvu kubwa. Turejee kwa Yesu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumleta Yesu kwa njia nyingine yoyote ile, lakini aliamua apitishe kwa mwanamke. Anajua kabisa kila kitu kinaanza na mwanamke ndani ya hii dunia. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu kubwa sana sana katika kila kitu. Kwa dada Rachel, ombi langu, naomba ungane na masuala ya makundi mbalimbali, wanawake mbalimbali, kuongea nao sana, tumia platform yako kuongea nao sana, wana nafasi kubwa mno katika kuhakikisha hii inafika kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Ndio.
Dada Rachel, malengo ya sisi madarakani, wanawake wakiamua wanaweza.
Amina.
Sisi huwa wanatumia wanawake kwa asilimia kubwa sana. Naomba tafadhali tumia nafasi hiyo kuongea nao, uongoze hii vita, kuongea na wanawake wote kwa umoja wao ili kuendelea kupambana na hili swala. Bila wao, sio ombi langu ndio hilo.
Asante sana Jeje. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Rachel.
Amina.
We appreciate so much. Asante sana.
Thank you.
Naomba tuendelee.
Hi.
Sasa hivi naomba nitoe nafasi. Loveness, ukimaliza nafasi itarudi Discord kwa dada anaitwa Moto Lao. Kwa hiyo wakati Loveness anaongea, Moto Lao naomba ujiandae. Moto Lao kutoka Clubhouse.
Sawa mama, asante.
Asante, asante kwa nafasi hosti na dada Maria. Nitaongelea mada namba 2, inasema nini ni msimamo wa wanawake kwa ndugu, yani katika kudai haki za ndugu zetu waliopoteza maisha tarehe 29. Msimamo wetu sisi kama wanawake tumeamua kusimama kidete katika kudai haki za ndugu zetu waliopoteza maisha yao 29 mwezi wa 10 na nyingine kuendelea. Sisi hatutarudi nyuma kwa namna yoyote, tutasimama mstari wa mbele kupiga kelele ni kupaza sauti ili tuweze kupata haki za ndugu zetu. Tunataka tusimame kama wanawake tuweze kujua miili ya ndugu zetu ilienda wapi, tuweze kujua ndugu zetu walizikwa wapi. Kwa hiyo sisi kama wanawake hatuwezi kurudi nyuma kwa namna yoyote, na sisi kama wanawake tumeamua kusimama pamoja kwa mshikamano, kwa upendo. Najisikia vibaya maboy, kwa upendo, kwa mshikamano, ili tuweze kudai haki za ndugu zetu. Hatuwezi kukaa kimya na wakati ndugu zetu wameuliwa kinyama. Hatuwezi kukaa kimya na wakati ndugu zetu wamefirwa. Hatuwezi kukaa kimya na wakati ndugu zetu wamebakwa. Hatuwezi kukaa kimya na wakati yani tumepoteza maelfu ya watu. Na sisi wanawake ndio tunaojua uchungu wa watoto jamani. Mtu unaujua uchungu kuanzia mimba mpaka unapokwenda kuzaa. Sisi wanawake ndio tunajua. So hatuwezi kukaa kimya kwa namna yoyote ile. Hatuwezi kukaa kimya kuwa kaka zetu wanafanyiwa matendo mabaya, wameuliwa vikatili, alafu tukae kimya. Sisi kama wanawake tumeamua kusimama kidete, tumeamua kusimama kwa mshikamano, Tumeamua kusimama kuzidai haki za ndugu zetu, na ndio maana tunasema kwamba sisi kama wanawake tumekataa maridhiano.
Maliziano hayatakiwi kabisa kabisa, hujakosea. Maliziano hayawezekani kuja, ni mbamazo tu.
Mbona amenyamaza tena jamani? Hebu nani, chezeni na huo muda vizuri.
Amemaliza manake.
Amemaliza.
Endelea Loveness.
You finished?
Not really.
Madam.
Kuna watu ambao imemwagika zifanyika kazi zetu inaendelea.
But I'm finished. Just a little bit, I want to put my
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba sisi hatutaki maridhiano
they still there. I'm coming up.
Oh, okay.
hata pale haki za ndugu zetu zitakapopatikana.
No, I have to put off the engine.
Hatuwezi kukubali maridhiano na watu ambao wameua ndugu zetu.
Engine is on.
Hatuwezi kukubali maridhiano na watu ambao ndugu zetu, wanafia ndugu zetu, wanafanya kila unyama kwa ndugu
If I'm not here, you can't take this off.
Really?
zetu.
Let
Alafu leo sisi kama wazazi, sisi kama mama ambao
Because the key is here.
Wewe Rachel mute wewe.
tunahitaji kwa kuzaa watoto wetu, eti tukubali maridhiano, hicho kitu hakipo.
niko na bosi wangu.
Kwa hiyo sisi hapa msimamo wetu kama wamama, wadada, mabinti ni kwamba tutasimama, tutapaza sauti kwa ajili ya wale wote ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Kwa maana waliuliwa na watu, waliuliwa hali ya kuwa hawakuwa na silaha, waliuliwa hali ya kuwa hawakuwa na shida na mtu. Wengine walifuatwa majumbani kwao. Tuliona kama wale wamama, kuna mama mmoja ni mjamzito, aliuliwa bila hatia yoyote. Alikuwa ni mjamzito na mtoto wake ana miezi 3 tumboni, lakini mtu alidiriki akampiga risasi pasipo hata kujali, pasipo hata kujua kwamba yule kiumbe kule tumboni anatakiwa azaliwe na yeye aje duniani, lakini watu waliua watu. Unajua kama mtoto mwingine mdogo alikuwa na miezi 7, watu walimpiga, yaani walipiga risasi bila huruma. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ni kudai haki za wote waliopoteza maisha bila huruma na hii serikali ambayo iko madarakani. Lazima tusimame mstari wa mbele, na ndio maana nasisitiza wanawake tuwe wamoja, tuache ubinafsi, tupendane. Sisi ndio tunaweza kuitoa hii taifa hapa lilipo kwenda sehemu nyingine, kaka zetu wakiwa nyuma yetu. Kama sisi tutatengana, kama sisi tutakuwa nyuma, kama sisi tutakuwa tunasemana, tunarudishana nyuma, hatuwezi kufika sehemu yoyote. Tunatakiwa tujue kwamba kuna ndugu zetu wamekufa bila hatia yoyote. Tunatakiwa kujua kwamba kuna kaka zetu, kuna watu walikuwa ni wazima tayari wa afya, yaani ni wazima lakini wameenda kuzikwa wakiwa ni wazima, wanakwambia, wanasema msinizike mimi hapa ni mzima. Kwa hiyo sisi kama wanawake lazima tushikamane, lazima tuwe kitu kimoja, lazima tukatae kuwa wabinafsi ili tuweze kusimamia haki za ndugu zetu waliopoteza maisha tarehe 29. Sisi ndo tunaojua uchungu wa watoto jamani. Sisi ndo tunaobeba mimba, tunajua maumivu ya mimba from day one mpaka mwisho. Sisi ndo tunaojua. Kwa hiyo lazima tukomae kama wadada, kama wamama, kama mabinti kuweza kutetea haki za ndugu zetu. By the way, nilikuwa najisikia vibaya sana yaliokuwa anapitia, tunashushwa, tulikuwa tukubaliwa, lakini jaji aliongea akatupa moyo. Hatuwezi kukata tamaa, hatuwezi kurudi nyuma, lazima tupambane, lazima tuwe kimoja, tuweze kusonga mbele. Asante sana host, asante.
Asante sana Loveness. Mandisa huko karibu. Asante sana Loveness, tunashukuru kwa mchango wako. Pole sana dada. Msiba ni wetu sote jamani, ni kwamba tuna msiba sisi hapa, kwamba eti ile tarehe 25, unajua hata miezi 6 bado hatujafikisha. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba bado tuna msiba. Kwa hiyo poleni sana wamama, najua wamama ndio wenye uchungu zaidi, kwa sababu sisi ndio tumewazaa hao wote waliopitia mateso, na pia bado vile vile wanatutesa wamama. Kwa hiyo naomba tujikaze, tufungeni kanga matumboni, tujikaze, tusonge mbele ili tuweze kupambania haki zetu. Natoa nafasi nyingine tena inaenda kule Discord kwa dada Motolao. Karibu dada Motolao.
Cute Mary, kabla Discord hawajaanza, ningeomba God above everything atuhamasishe watu wa tap tap, maanake live huku inagandaganda. God above everything, like naomba tuhamasishe tu tap tap.
Okay, sawa.
Asante waheshimiwa, bila kupoteza muda, kwa sababu tuko nje ya muda na tunaenda vizuri na nondo zinaenda vizuri. Nawapongeza wanawake wote ambao mmeweza kuzungumza, kwa kweli tunazidi kujivunia utu wenu. Wabunge, kama mlivyovaa suti mkapendeza, naomba mpendeze hadi kwenye mama flowers, ma flowers kwa hoti ili live iweze kusimama vizuri. Tutume makopakopa, double tap your screen please, ili live yetu iendelee kusimama vizuri. Nawaangalia hapa wabunge, mmependeza sana, viatu ni vizuri, tai ni nzuri, suti zijani zinawaka hadi raha. Boss boss, asante kwa kumfuata live creator. Alan, asante kwa kutuma makopakopa. Ni dakika moja tu tunamaliza, tunaendelea na nondo tafadhali. Alan Smith, asante. Sally, you are welcome into our life from Macho. Thank you so much. Bazumutima, thank you so much. Alan Smith, thank you so much. Bazu, thank you so much. From Macho, thank you so much. Mbona naona watu wawili, shida ni nini? Bazu, thank you so much. Data Wamishe, thank you so much. Alan, thank you so much. And join, you are welcome to our live power. Thank you so much. Okay, thank you so much, guys. Too many flowers. Okay. Steven, thank you so much for sending a lot of flowers to our host. Thank you so much, Be Blessed. Adina, you are welcome to our live. Please share kwa watu watatu watatu, kila mtu aweze kujoin. Hawa, thank you so much. Hashim, you are welcome to our live. Alan Smith, thank you so much. Azu, thank you so much for sending a lot of flowers to our hosting. Azu, thank you so much. Official Nizo, thank you so much for sending love. Official Nizo, thank you so much. Be blessed. Wabunge mmetisha sana. Violet, thank you so much kwa kumfollow live creator. Data Wamishe, thank you so much. Mama King Lion, you are welcome to our live. Hawa, thank you so much. Bado sekunde 40 guys, tuendelee na nondo. Data Wamishe, thank you so much for sharing our life. Shimina, you are welcome to our life. Sime, thank you so much for sending a lot of love. Guys, nawapenda sana, mbarikiwe. Bado sekunde 20, tuendelee na nondo, tuko nje ya muda. Lastiboni, asante kwa kutuma makopakopa. Fika huru, asante sana wabunge, nawapenda mno. Robert, thank you so much for joining to our life.
Mura, uko poa ndugu yangu?
Telefon, thank you so much for sending love.
Wakati anaendelea kutapwa, uko poa?
Loveness, thank you so much.
Niko poa Mura, nasikiliza tu Mura, niko poa kabisa.
Sharif, thank you so much. Thank you so much.
Mbona kama una hasira sana?
Steven, thank you so much for sending a lot of flowers for Macho. Thank you so much for sending love.
Leo nimetulia tu Mura, ni kutafakari tu tunayosikia mama duniani.
Thank you so much, Rubia. You're welcome to our joy JJ. You're welcome to our Unyayo Haki, thank you so much. So, thank you so much.
Tunawapa support wanawake, tuwasikilize, wana vitu la kusema.
Sekunde 5 guys, sekunde sio 5. Yaani makopakopa yapendeze.
Ya, wanawake wamekuwa mstari wa mbele sana.
Guys, wanapoendelea kuongea wabunge
Hilo ni siku yao Mura, kwa hiyo tuwape heshima yao.
Mpaka kama wanawake mmoja Tanzania ambao wakaamua wakasema tunampinga Samia tu.
nawaheshimu sana na huwa nawapenda sana, na mlipopendeza basi mtendee haki hizo msiache kutuma makopakopa kwa leo tu, kwa sekunde kadhaa
Najua kabisa mpaka ajenda yake haimtaki.
Hayo ni shetani yule, yule hata si mwanamke.
zilizobaki. Tumeni makopakopa ya kutosha, tumeni malaiki ya kutosha na tumeni maflowers kwa wote.
Yule si mwanamke, yule ni shetani, yaani yule si mwanamke.
Live yetu kwa dakika moja sekunde.
Mwanamke ni mwenye anaenda kwenye siku zake, anazaa kwa uchungu.
Asante.
Yule si mwanamke. Yule hata hastahili kuitwa mwanamke.
Asante sana Babe, na Mungu akubariki pia kwako Cute Mari.
Mimi
Kwa
nimegeuka kuwa mchungaji leo. Nataka niwatie moyo, nataka niwatie moyo wale ambao wana huzuni na kwa sababu ilihuzunisha hata, lakini bado naendelea, nasimama kama mchungaji kabisa mwema. Rejea katika somo la Rahabu, wana wa Israeli wakati wanataka kwenda kwa nchi ya ahadi, yule mtu ambaye aliyedharaulika, Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini Mungu alimtumia kuwavusha Wanaisraeli kuingia kwenye ahadi. Kwa hiyo haijalishi mtu kuna kiwango gani, usijidharau. Unaweza kuwa mtu wa kawaida sana, lakini kumbe Mungu ndiye amekupitia wewe, anakuja